We, watu wangu, these are the things I wish I knew before entering a theater room ama before ni book CS section. Watu walinidanganya CS ndio mzuri, my friend. Kumbe kupush ndio poa. Sasa wacheni niwaambie, either kupush, either CS, hapo inakuanga between life and death. And I wish kama kuna wanaume wako hapa, wapee wanawake heshima, they respect their wife. Kama kuna mtu tu amekuzalia mtoto mmoja ama wawili ama watano, yaani huyo mtu ni kama sijui president wako. We, my friend, wacha nikwambie, hiyo kitu ni uchungu, ni uchungu. Kwanza mtu asiwahi kukudanganya ati CS ni yes, okay. Kwa CS hausikiangi uchungu, lakini after kufanyiwa hiyo the whole process, kurecover, kuheal hiyo kidonda ndio shida. Uzuri wa kupush, hata kama umeshonwa, hata kama umefanyiwa nini, au kaangi sana kama mtu wa CS. Mtu wa CS inakuanga umekuwa kiwete juu hata kuna vitu zingine huwezi fanya. Guys, I wish someone aliniambia hizi vitu. Au I wish. Alafu guys, mimi siwezi ambia watu wasifanye CS juu kuna zile emergency CS, like unapata mtu amekaa mtu ako na mimba na mtoto wake amebreach. Like mtoto akibreach hakunanga otherwise, hiyo ni CS direct. Ama kama mtoto amechoka, maybe umepush, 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 njia haifunguki, not even a centimeter, haifunguki completely. Hiyo ndio unaendanga emergency CS. Ama kitu ingine guys, yenye inaweza fanya ufanyiwe CS ni kama mtoto amepoop kwa tumbo. Kubreach, naona watu wakiniuliza kubreach ni kufanya nini? Kubreach ni ile mtoto amekaa chini, tuseme umefika your due date, like umefika siku zako za kuzaa zimefika, like ni leo ndio unaenda kuzaa, lakini bado mtoto amepigwa scan, umepigwa scan, mtoto inaonekana bado amekaa chini. Si unajua mtoto kama kuna ukiwa umebakisha maybe a month, mtoto anapindukanga hivi, yaani kichwa inaangalia chini, miguu zinakuwa mbele. Juu mtoto akitoka anatokanga na kichwa. So unapatanga kuna watoto wengine they are not turning, mtoto tu amekaa chini like kichwa kiko juu, hajaturn. Sasa hiyo unafaa ufanyiwe emergency CS. Ama kama maybe mtoto amechoka, amepupu kwa tumbo, hiyo unafanyiwa CS. Ama maybe kama uko na mashida, kuna shida kama ya fibroid. Shida ya fibroid, kama fibroid zako ziko kwa cervix hapa nini, hiyo lazima, ama maybe kama ziko hapa kando na ni kubwa, ikiwa kubwa huwezi zaa normal, unafanyiwa CS. Ama maybe kama sijui kama ovarian cyst mtu anabebanga mimba kweli? Between ovarian cyst na ya hizo vitu. So guys, wacheni niwaambie. Hey. Kwanza mimi niliogopa, nilidungwa sindano. Guys, unajua mpaka hiyo video saa hii, mpaka sitakangi kuiweka kwa YouTube. Yaani unaingianga kwa karoom, ako theater room. Unaambiwa panda kwa kitanda, unapanda. Hapa juu kuna kuanga na mataa mingi. Alafu sasa ukipanda kwa kitanda unaambiangwa kaa chini, unakaa chini. Kwa kitanda unakaa chini hapa juu. Unadungwa sindano ya mgongo. Ukishadungwa sindano ya mgongo wanakuambia ulale. Ai, theater sio mchezo guys. Ukiambiwa ulale, kuna dawa wanakupulizianga. Unaisha, yani unapata ujisikii. Wanakuambia uinue mguu. Unajua sasa ushalala kwako kwa kitanda after umedungwa sindano. Wanakuambia ulale kwako kwa kitanda. So wanakuambia uinue mguu. Unainua mguu unashindwa kabisa. So wanajua hapo dawa imeenda vizuri. So mimi nilikuwa nasikia vile wananifanyia.
So unafunikangwa hapa tu peke yake, unafunikwa, unapata uoni huko chini vile wanafanya, lakini hapa unaachangwa na madaktari wengine kwa mkono kwa mkono na wengine kwa kichwa, wanakumassage, wengine wanakushikashika, wanakushikashika, wanakushikashika yani, lakini sijui ni kwa nini ukilala theater hawatakangi ukilala. Unaona ukifunga tu macho wanakuita. Tell me how many times those people nilikaa kwa hiyo room almost half an hour, that is 30 minutes, ni wakinifanyia hiyo CS. So kidogo tu nikifanya hivi walikuwa wananiita Catherine. Kuna kibouncer kikubwa kimwanaume cha hapo Brother Andrew nilikipenda sana, kilikuwa kinono, nikilala tu kinaniita, "Catherine, unasikiaje? Unataka nini?" Hmm? Na pia kuna huyu mwingine anakushikashika vidole mwingine, na huko chini bado kuna vile unasikia wakifanya kitu. Unajua inakuanga seven section, unakatwa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, na ni tumbo hapa chini ya hapa kwa pelvic. So ukikaa hapo guys, mtoto anatolewangwa, unaletewa kana kuanga kameshikwa hivi, unaambiwa, "Catherine, ona your blue jet is here. Umefurahia?" Unaambiwa, "Hey, your baby ako hai, ako na," unaambiwa kilo zenye ako nazo. So mimi wangu nilimzaa na 2.9. Anapelekwa kwa kakioo kingine, anawekwa hapo. Maybe hapo kuna kuanga na joto, maybe wanakuanga wamegoja, maybe mtu mwenye alikuwa amekuletea nguo za mtoto akuje apeane manguo huko. Juu mi nilipata mtoto alishavalishwa nguo na sijui nani alipeana zenye nilikuwa nimebuy. So after kuonyeshwa mtoto unasikianga wakifanya kitu, wanafanya kitu ni kama wanashona, but niliambiwa hii kidonda yangu ni ile ya kuchomwa. Hii yangu si ile ya kushonelewa, si ile ya kushonelewa, mm-mm. Ni ile ya kuchomwa. So after hapo we unakaanga hosi siku ngapi? 3 good days. Hakuna kuoga mwili, ni kujipanguza juu ya hiyo kidonda mpaka utolewe hiyo kitu inakuanga hapo juu. So ukitolewa sasa after 3 days wanakuambianga, "We are going to discharge you," na unaenda nyumbani ukiwa unaoga mwili full na upanguzange kidonda, na hiyo kidonda inapaswa kukaa dry. Like ukiona imeanza kutoa tumajimaji, maswellings ama inakuuma, unaendanga hospitali immediately. Guys, sasa uchungu iko hapa. Kwa CS section mimi sijawahi kohoa. Nikijaribu kukohoa naambianga Mungu wangu nisaidie nisikohoe. Kusneeze huwezi sneeze. Kucheka huwezi cheka. Like guys, CS is hell. Eh? Huwezi kimbia, huwezi fanya tuatua mpaka 3 good months ziishe. Oh my gosh. We, alafu guys, unaona ukienda kufanyiwa CS wanakupeanga 6 hours before you are not supposed to eat anything ama to drink anything. After CS wanakupeanga another 6 good hours. Haufai kukula, haufai kukunywa, like the whole process inakuanga 12 hours, usikule kitu, usikunywe kitu. Unajua sasa mimi sikuwa najua, nashinda kuambia daktari nakufa. I'm just going to be dehydrated. Please, please help me with water. Ananiambia, "No, just a minute." Naambia huyu, naambia huyu, wananikataza. Kwanza hapo Brother Andrew, hiyo siku we walikuwa wamepika chapo, zilikuwa smart. Chapo na kuku na unaekewa hapo kachumbari. Sasa mimi si waliambiwa waniekee chakula kwa hiyo bed yangu, nikaekewa chakula hapo. Mimi after CS nilidhani nitaenda kukula wapi, sikupata hiyo chakula. Hmm? Tell me why niliambiwa ati mtu hafai kukula ndio sijui some organs zikuwe disturbed. But Mungu mimi ananipenda. You tell me why Masiku zangu hazikuwa zimefika na nikatoka kwa nyumba saa 1, nikaenda hosi bila kukula kitu, bila kukunywa kitu, na wakaniambia hiyo ni CS direct. Tell me why my gynecologist alikuwa anashindia kunipigia simu akiniambia, "Kuja tuangalie mahali mtoto amefika, kuja tuangalie mahali mtoto amefika." Mpaka hiyo yesterday Tuesday alikuwa amenipigia niende sasa Wednesday, hiyo siku yenye nilijifungua, but kikaumana. I can even show you the messages, but kikaumana. By the way guys, ni vizuri kuwa na gynecologist wakati ambao uko na mimba. Tafuta tu gynecologist, they are not expensive for the sake of your haki. Mimi nikikumbuka, si mnaona vile nimeteseka? Actually mimi nimeteseka, ama ni mimi najipenda ama ni nini? By the way, tell me why mamangu alikuwa so shocked after kusikia nafanyiwa CS. Unajua mamangu alikuwa anashindia kuniambia, "Aki, aki kabebi, try to push, try to push." Maanti wangu ananiitanga mum, juu mimi naitwa kama mama yao. So walikuwa, "Mum, please try to push, try to push, try to push." Kila mtu ananiambia hivi. Na mimi naona nikiwa mjanja. By the way, tell me guys, like unajua CS ni 100K pale Brother Andrew. Na ikiwa mimi nilidhani hizo pesa zote mtu asikii uchungu. Hata afadhali ningeenda huko Modern. Juu Modern niliona, Modern Komarock niliona ni 45K. Na pale Brother Andrew ni 100K manzi. Hizo pesa ni mingi na mtu anasikia hiyo uchungu yote. Hai, hapana. We. Hata kama unabebwa vizuri, the uchungu is unbearable. Wacha kwanza uwekewe catheter. Eish. Hiyo kitu ni uchungu guys. Ile kitu ya makojoo. Wanakuinsert hapo kwa kariva between before wakupeleke CS. Wanakuambia susu hapo. Unasikia kususu Catherine, susu hapo, susu. Susu tu. Eh? Na susu hapo. Ai, ya, hiyo kitu ni uchungu, kuwekwa ni uchungu, ama ni mimi najipenda ama nili overdo. Eish, mpaka madaktari walikuwa wanaambia mamangu, "Aish, is this your last born?" Mamangu anawaambia, "No, she's my first born." Wanamwambia, "Hey, huyu na yeye hapana. Huyu hapana. Ametusumbua sana." Unajua guys, wacheni niwaambie, kama ni usiku guys, walikuwa wanangojea mamangu anaenda tu na marafiki zangu, wanakuja tu wananieka. Si niliwaonyesha vile nilikuwa nimefura mikono na miguu na uso. Si mnajua ile dawa, kuna dawa nilikuwa naekwa. Yaani wanagojea tu watu wangu wanaenda, wanakuja kunieka madawa. Saa hizo unadungwa painkiller ya hapa na painkiller ya matako. Eish. Manze jo, mimi niliteseka, nilitesekea hiyo hospitali. Tell me how wamenidunga sindano hapa, kitu iko pale juu imehang, inaendelea na kuteremka, alafu wanataka nichukue mtoto nishike. Na hapo hakuna mtu ananishikia mtoto na mtoto analia, lazima nimnyonyeshe. Oh my gosh, sasa uchungu iko hapa. Eish, uchungu my friend, mtoto wangu akinyonya mpaka saa hii nasikianga uchungu. Uchungu unasikia ako kanipo uchungu my friend, ni uchungu. Kunyonyesha kumbe ni uchungu. Yani ni uchungu, yani ni uchungu. Yani guys, if I was to be asked, ningesema mwanamke abebe mimba, mwanaume azae. Aish. Yani tunawazalia na hiyo uchungu yote. Halafu unaona mtu akupei heshima. Aish. Hiyo kitu ni uchungu. Aish. Na ndio maana unaonanga watu wengine wakiogopa kuzaa kabisa. Wanaogopa kuzaa kabisa, imagine. We, anyway guys, acheni tumalizie hapo. Hebu share your experience. Ukuwe wewe ni ulizaa normal, ukuwe ulizaa CS, hebu elezea hiyo nini yako vile ilikuwa experience. Na if kama ni wewe, ungesema unataka CS ama ni normal delivery? Juu we, mimi hakuna chenye nataka. Mimi wachani tu, wachaneni na mimi kabisa.
Hata kama tuliambiwa tuzae, mtoto wangu si ni kijana, ataenda aoe bibi wawili, nitawalea vizuri sana wanizalie. Ai we, mimi nimechoka guys.